Nataka kunena nasi kwa muda mchache, maana tuna ibada nyingine baadaye. Nisome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:22. Na nitasoma pia na maandiko mengine kadha wa kadha, na kisha niwaambie ninaongea juu ya nini. Kama kungekuwa na microphone, ningepata mtu msomaji mzuri akawa ananisomea ili tuweze kushirikiana vizuri. Na wakati nahubiri itakuwa ni busara sana kama kutakuwa na utulivu unaotosha nyumbani mwa Bwana. Utulivu tu unaotosha. Matendo ya Mitume yako wapi? Yako kwenye agano gani?
Agano Jipya.
Agano Jipya. Wale ambao hawanijui, naitwa Reverend Daktari Tom Ndambo na nimeokolewa na Yesu na amekuwa mwamba wa roho yangu. Tusomee mchungaji.
Matendo ya Mitume 17:22. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Atheni, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
24.
Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono,
25.
wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi ya vitu vyote.
Bwana abariki usomaji wa neno lake.
Amen.
Baba, nakushukuru. Na lihimidiwe jina lako sana wakati wa neno hili linapokuja, neno lako. Utusaidie kukufahamu na kukuelewa. Wewe ndiye Mungu katikati ya miungu yote. Upokee sifa maana ni Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba. Asante. Bwana asifiwe. Nahubiri ujumbe unaitwa ni Mungu gani huyo? Muulize mwenzako, ni Mungu gani huyo? Haleluya. Watu wanaabudu Mungu kama wanavyodai. Watu wanatumikia Mungu kama wanavyodai. Lakini ukitembea tembea sana utakuta kuna watu wanaabudu miungu yenye sura nyingi. Ukienda hata India, uende China, kuna mataifa yanaabudu miungu zaidi ya 3,000. Wana mungu wa kila majira. Wana mungu wa mwezi, mungu wa nyota, mungu wa mvua, mungu wa kilimo, mungu wa mifugo, mungu wa elimu, mungu wa matibabu. Wana miungu ya kila aina kiasi ya kwamba wakihitaji kitu fulani wanaenda kwa mungu wa aina fulani. Wakihitaji maombi ya aina fulani yajibiwe, wanaenda kufanya matambiko ya kiaina fulani kwa mungu fulani. Na wakitaka kutoa watoto nje wanamweka wakfu kwa mungu wa aina fulani.
Biblia inasema Paulo katika kutembea tembea kwake na mambo ya injili hii akafika katika mji wa Athene. Ni mji ambao ulikuwa na watu matajiri wa kifedha, watu waliokuwa kiuchumi wamefanikiwa, lakini kiroho wamefilisika. Biblia inasema Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Walikuwa kielimu ya dini wamepiga hatua, na kielimu ya dunia pia walikuwa wamepiga hatua. Walikuwa wanasayansi wengi na wanasaikolojia wengi na maprofesa wengi ukilinganisha na siku za sasa. Paulo akasema, naona kwamba na watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita pita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, eti kwa Mungu asiyejulikana. Jina la Bwana libarikiwe. To the unknown God, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. So Paulo akasema ya kwamba nimestaajabu kuona katikati ya mji kuna madhabahu iliyoinuliwa na imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Na yeye akasema mimi najitenga na Mungu wa aina hiyo. Haleluya. Mimi sijaleta injili ya Mungu wa sampuli kama na hiyo. Akasema mimi nawahubiria Mungu aliyewaumba nyinyi, Mungu mnayemwabudu bila kumjua. Yeye ndiye ambaye hata sasa anaweza katenda miujiza. Maana huyo Mungu asiyejulikana hamjui anachofanya. Saa nyingine hata hawa wenda wazimu wenu pengine wamesababishwa na madhabahu ya Mungu asiyejulikana. Saa nyingine hata ndoa zenu kuvunjika vunjika pengine zinatokana na huyo Mungu asiyejulikana. Pengine mnavofarakana na watoto wenu huende ikawa inachangiwa na Mungu huyo asiyejulikana. Lakini nimeleta Mungu ninayemjua mimi. Ayayayaya. Nimekuja na Mungu ninaye uhakika naye. Nimekuja na Mungu niliyeona akifanya kazi. Nimekuja na Mungu asiyepitwa na majira. Nimekuja na Mungu asiyechoka na watu. Nimekuja na mtu asiyesinywa na maisha ya watu. Nimekuja na Mungu asiye. Shout a better amen. Sema amen. Naomba mchana wa leo ukamjue Mungu atakaye kufaa kwenye maisha yako, na ukatembee na Mungu anayejulikana. Mungu ambaye kutoka mawio ya jua hadi machweo ya jua jina lake litahimidiwa. Pokea sifa Mungu unayetenda mema. Bwana asifiwe. Sema Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani Paulo anatembea tembea hivi, Matanomane hivi, anaona watu wanajifanya wanajua Mungu kweli, wanajifanya wanaabudu kweli, wanajifanya ni watu wa dini kweli, wanajifanya wameshika Mungu kabisa, lakini ni Mungu asiyejulikana. Wanaimba kwa bidii, wanatoa dhabihu, wanatoa na sadaka, wanafundisha watoto wao kumsujudia, lakini wanayemsujudia ni Mungu asiyejulikana. Hadi wana ujasiri wa kuandika kwenye madhabahu katikati ya mji kwamba Mungu wetu ni yule asiyejulikana.
Haleluya. Nafikiri nina mission ya kukamilisha leo, nihakikishe ya kwamba Mungu wangu anakwenda kufunuliwa kwenu. Ulikuwa umenipa feedback kama ulikuwa umepatia mtu ambaye hayuko, Mungu asiyejulikana. Mcheza drama ambaye hayuko na anapewa feedback. Mhubiri ambaye yuko anaambiwa utajipanga, utajijua, utalijua jiji la Marekani. Pigia Bwana makofi mazuri. Ukija mission kama hizi niwe na moyo mkuu, utaona vitu vingi vingi, lakini kama mtu wa Bwana unasimama kujenga watu wa Mungu. Sema amen. Hebu uliza mtu, Mungu wako anajulikana wewe? Haya, muulize ni Mungu gani huyo? Ni Mungu gani huyo? Ni Mungu gani huyo? Ni Mungu gani? Leo tutamfafanua leo Mungu. Sema amen. Leo Mungu wako atajulikana kwa jina la Yesu. Nasema kama majirani walikuwa hawajamjua Mungu wako, watamjua kupitia kwako. Kama walimu shuleni hawajajua Mungu wako, watamjua kupitia kwako. Kama marafiki zako hawajamjua Mungu, watamjua wakikuona wewe, maana Mungu wako atafunuliwa kwao. Na kabla Mungu afunuliwe kwao, lazima afunuliwe kwako kwanza. Pokea ufunuo, pokea kumjua. Vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Paulo akasema, ninyi watu namna gani Bwana? Nilikuwa na waheshimu kwa sababu ya vyuo vya Biblia nilivyoviona. Nilikuwa na waheshimu kwa sababu ya magraduation nilizowahi kualikwa. Kumbe hata muna Mungu asiyejulikana. Mkipeana watoto wenu kwa ndoa, wanapeleka Mungu asiyejulikana. Mkiandika watu kazi, wanakuja na Mungu asiyejulikana. Nimetoka Kilifi nilete Mungu atakayejulikana. Hii pamba itajua Mungu ninayemwabudu. Hii Ganze itajua Mungu ninayemwabudu. Majirani wako watamjua Mungu ninayemwabudu. Changanya hiyo mikono, pigia Bwana makofi, vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Uliza mtu tena, ni Mungu gani huyo? Mbona bado unaumbea na unasema umeokoka? Ni Mungu gani huyo? Mbona bado unaruka njia na bado wasema umeokoka? Ni Mungu gani huyo? Mbona ukiomba lazima uombe na maji? Ni Mungu gani huyo? Mbona lazima uombe na asali? Nauliza, ni Mungu gani huyo? Leo tumekuja kumfunua. We have come to unmask the God you worship and you know not. Nasema tumekuja kumfunua huyo Mungu mnayeabudu bila kumjua. Muulize mtu tena, ni Mungu gani huyo? Natembea na handbag kubwa na ina kiko cha tumbaku ndani. Ni Mungu gani huyo? Ni Mungu gani huyo? Umevaa madera na una hirizi kiunoni. Ni Mungu gani huyo? Ni Mungu gani huyo? Unaimba kwaya na soloist ni demu wako. Mungu gani huyo? Ni Mungu gani huyo? Mnafanya uchawi kanisani, haiendelei kanisa. Ni Mungu gani? Ni Mungu gani huyo? Mnakesha kupigana vita, alafu mnakuja mnakausha ibada. Ni Mungu gani huyo? Ni Mungu gani wa kusengenya mchungaji? Ni Mungu gani huyo? Nauliza, ni Mungu gani huyo? Uliza mtu, ni Mungu gani huyo? Ni Mungu gani? Ni Mungu gani? Ni Mungu gani? Kuna miungu sina haja nayo, na kama hapa kuna dalili za Mungu asiyejulikana, ninakwenda kuleta brush na rangi mpya, ninapiga kuta zote rangi mpya, na jina la Yesu litaandikwa hapo ya kwamba hilo ni ngome imara, na wenye haki ulikimbilia na wakawa salama. Ndoa zenu zitakuwa salama, kanisa litakuwa salama, wamama watakuwa salama, vijana watakuwa salama. Mupate ufunuo wa Kristo aliyefunuliwa kwenyu. Sema.
Semeni amina. Nisome Kutoka 3:14 na usome kwa haraka na kwa sauti ya juu. Kutoka 3:14. Rabazeketepayakata. Wakati Musa alikuwa ako tayari kupokea wito wa Mungu, lakini anataka kuwa na uhakika, nikienda nikiulizwa umekuja na Mungu gani, niweze kumsema Mungu huyu ninayempeleka.
Kutoka 3:14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Aya, pigia Yesu makofi mazuri. Musa mtumishi wa Mungu aliyewahi kuona Mungu asiyekuwa wa kawaida kwenye kichaka kinachoteketea na hakiungui, ama kinachoungua na hakiteketei, whichever, kinachowaka na hakiteketei. Sema amen. Akasikia jina lake likiitwa mara mbili, Musa, Musa. Hapo ulipofika ni patakatifu, toa viatu vyako. Na akatoa viatu vyake na akageuka kuangalia vile vioja vya the consuming fire, yale maajabu ya Mungu. Kichaka kinawaka na hakiteketei. Huduma ina miaka na haifilisiki na haiishi, inaendelea. Tulidhani wataisha, kumbe wanaishi. Tulidhani watatawanyika, kumbe wanaongezeka. Hayo maajabu hayo yakaonekana hapo Maekani, the Sanctuary of Praise Maekani. Na pawasha kichaka leo hapa ambacho kitaungua, kitateketea na hakitaungua. I declare a fire that is going not to burn out. Nasema huo moto utakaoonekana hapa hautazimika tena kwa jina la Bwana. Miujiza itakayoendelea kufanyika hapa haitaisha kwa jina la Bwana. Mambo makuu anayoyafanya hapa hayatakoma kwa jina la Bwana. Sasa Musa huyo akataka kuhakikisha, maana anaenda kwa watu ambao wamekuwa na kazi ya kutengeneza miungu wakati mwingine, na sasa akataka kuconfirm huyu Mungu ninayebeba watamkubali, wasije wakatia mashaka wakasema umemtoa Misri, maana wewe ulilelewa Misri, ukasomea Misri, unajua mambo ya Misri, huenda ikawa umeleta Mungu wa Kimisri. Akataka kujuana na Mungu vizuri, ndio akienda ajue anachokipeleka. Na akasema, Bwana, ninapokwenda mbele yao nikawaambie nimekutana na nani, nikawaambie habari hizi ni za nani, maana ujumbe utakaonipelekea ndio nitakaopeleka kwa watu wa Israeli na ndio nitakaopeleka kwa Farao. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia Musa, fanya hivi, nenda kawaambie mimi niko ambaye niko, ndilo jina langu. Ayayayayayay, niko ambaye niko ndilo jina langu. Wakileta maswali waambie niko ambaye niko. Wakileta ushauri watangazie niko ambaye ayayayayaya. Wakileta ubishani wainulie niko ambaye niko. Yani mzee aliyeshiba miaka kabla Abrahamu hajakuweko, yeye alikuwepo. Kabla misingi ya dunia kuweko, yeye alikuwepo. Kabla Reverend Yohana Karisa kuwepo, yeye niko ambaye niko alikuwepo. Nataka nikushauri for free, unapokulia huduma, unapomtumikia Bwana, hakikisha umemjua Mungu unayempeleka. Tafadhali sana, hakikisha umefanya nini? Hakikisha umemjua Mungu unayempeleka, la sivyo Utakwenda misrepresent huko uendako, la sivyo utakwenda kuwachanganya watu uliotumwa kwao. Sema amina. So Musa akasema, mimi najijua mahali nilipozaliwa, nilipokuwa ni uwawe pamoja na watoto wa chini ya mwaka mmoja, nikapata hisani, nikapelekwa mafichoni, nikaolea kwenye mto wa Yordani, mto wa Nile, na hapo nikapata kuokotwa kwa rehema za Bwana, na nikaenda kulelewa katika nyumba ya mfalme, na wakaniletea mama yangu mwenyewe, nikanyonya kwenye maziwa ya mama yangu katika nchi ya utumwa. Lakini miaka ilipokamilika, wakataka kunipa jina la Kimisri, na mimi nilipoona ya kwamba nimekuwa mtu mzima, nikakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Nikachagua heri kuteseka na wenye haki, lakini nitofautishe ushuhuda. Heri nichekwe, lakini nitofautishe ushuhuda. Kwa hivyo nikakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Sema amina. Ni vizuri ukianza kukomaa utofautishe ushuhuda wako na wao, utofautishe mienendo yako na wao, utofautishe mahubiri yako na yao, utofautishe shuhuda zako na zao. Semeni amina jameni. Haleluya. So akamwambia, nenda kawaambie, si Mungu wa Farao aliyekuja kwenu, si Mungu wa Misri aliyekuja kwenu, ni Mungu aliyeumba misingi ya dunia kabla haijawekwa. Jina lake ni I am that I am. Mimi niko ambaye niko, nayaweza yote, naweza mambo yote, natikisa falme zote, natisha wafalme wote, navunja madhabahu zote. Niko ambaye niko, ndilo jina langu. Nenda kaseme hayo. Pokeeni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Ukienda kule uendako, kajue Mungu unayempeleka. Naomba nikusaidie for free. Mungu wa the Sanctuary of Praise si Mungu wa kuchanganyikiwa. Si Mungu wa nini? Usilete kuchanganyikiwa. Sema amina. Si Mungu wa mke kutukana mume wake. Huyo ni Mungu asiyejulikana. Si Mungu wa mtoto kumjibu baba yake. Huyo ni Mungu asiyejulikana. Sema amina. Si Mungu wa pepo akilipuka ananyunyiziwa maji kama ambaye ni mchicha, anamwagiwa mwagiwa juu, akitiririka anasemekana nguvu ya Mungu imetembea, nguvu ya Mungu imetembea. Unaanza kupainua ibada za maji. Huyo ni Mungu asiyejulikana. Yesu akauliza, sasa nasikia watu wana gesi gesi huko na kule, wanataja mimi ni nani? Wengine wakasema Eliya, wengine Yohana Mbatizaji, wengine mmoja wa manabii. Petero akasema siwezi kutembea na wewe miaka hii, na baadaye pia nami nikawa kugesigesi kama wengine. Akasema, sir, I want to try. Akaambiwa, yes Simon. Akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akasema, blessed are you Simon Bar-yona, maana damu na nyama havikukufunulia hayo ila Baba yangu aliye mbinguni. Na kwa sababu ya ufunuo huu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu, na malango ya maekani, na malango ya Mwarandinda, na malango ya mlima wa ndege, na malango ayeyeyeyeye hayatalishinda. Sema amina. Wewe ni kanisa lililojengwa juu ya mwamba, na hautawezekana wewe na ngome za giza. Hautaangushwa kamwe, hautapotoshwa kamwe. Semeni amina. Kwa hivyo kama kanisa hili liko chini ya kasisi huyu, Mungu wenu atajulikana, Mungu wenu atasifiwa, Mungu wenu ataonekana, Mungu wenu ataabudiwa. Mungu huyu ni mtakatifu, Mungu huyu ni mwenye haki, Mungu huyu ana mamlaka, Mungu huyu anashuka katikati ya sifa za watu wake. Naomba akadhihirike, naomba akaonekane, vigelegele na sifa.
Kwa Bwana. Haleluya! Wangapi wanataka kumjua Mungu wao? Wanataka kumjua Mungu wao. Biblia inasema Ayubu 22 mstari wa 21. Biblia inasema katika Ayubu 22 mstari wa 21, Ayubu akataka kujitetea, akataka kueleza juu ya habari za Mungu wake. Akasema, Mungu wangu ninamjua. Sema amen. Na akasema, lakini mimi najua ya kwamba mtetezi wangu, ama yasemaje maandiko? Wale wanaochelewa kufungua wafungue, watasoma. Wale waliokwisha kupata si wasome. Biblia yasemaje? Ayubu 22:21. Rapaseka tayaraba.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Mjue sana nani?
Mungu uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Ili ndipo Ay. Geukia mtu mwambie mjue sana Mungu. Muongeleshe kwa sauti, maana na masito hasikii huyo. Ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Sema amen. Mjue sana nani? Wengine mnajua sana ukoo wenu, mnajua sana mbari yenu. Kisimama lazima useme mimi ni Mwandundi, lazima useme mimi ni sijui Mwaradude gani. Mjue sana nani ili uwe na nini? Mmejua sana ukoo wenu na bado hamna amani. Mmejua sana wazee wenu na bado hamna amani. Lakini mjue sana Mungu. Habari ya mbari yako ni sawa, kaieleze ukoo ukikusanyika. Habari ya mbari yenu ni sawa, kajieleze wakati mnagawana mashamba ya kwamba mbari ya Mwabaya Gonzi sijui kina nani wanapewa eka 20, mbari ya Mwandundi wanapewa, mbari ya Mwatiga wanapewa shamba pale, huku sema nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mbari yako huku ni mbari ya Ibrahimu na ukoo wa Isaka na Yakobo. Pigia Yesu makofi mazuri. Mjue sana Mungu. Haleluya. Shatala baba. Hii inaweza kufika pale. Hebu ifikishe pale alafu face this side. Fikisha pale hapo juu. Face this side kama ina face na kama ina face ya mtu. Lama kata ya baba. Mungu lazima ajulikane. Mitaani atajulikana. Vichochoroni atajulikana. Mashuleni atajulikana. Mashambani atajulikana. Mjini atajulikana. Nasema kwa highway atajulikana. Kwa byway atajulikana. Kwa wasichana atajulikana. Kwa wavulana atajulikana. Kwa watoto atajulikana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nasema pata ufunuo wa Mungu sana ili uwe na amani sana, ndipo mema yatakapokujilia. Sasa shida ya watu wengi, wanataka yale mema kuliko kumjua Mungu sana. Wanataka sana miujiza kabla hawajamjua Mungu sana. Wanataka sana uponyaji kwa sababu mwili unauma kabla hawajamjua Mungu sana. Bwana asifiwe. Mjue sana Mungu. Ayubu aliteseka, akapitia mapito ya aina yote yote, lakini akajua ukimjua Mungu sana una amani. Ukimjua Mungu sana una uponyaji. Ukimjua Mungu sana una ushindi. Ukimjua Mungu sana una vyote. Pigia Yesu wangu makofi mazuri. Jua sana Mungu. Haleluya.
Ili uwe na amani. Yeremia 32:27, Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Sema amen. Mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye nini? Wenye mwili. Na anasema hakuna neno gumu lolote mimi Mungu nisiloliweza. Hakuna neno gumu lolote nisiloliweza. Mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Sasa watu wanataka hapa pa magumu asiyoyaweza watendewe na yeye, lakini huku mwanzo hawajamjua kuwa ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hawataki kumjua, lakini wanataka hayo magumu yote watendewe. Sema amen. Hakutangulia na kusema hakuna lolote nisiloliweza. Alitangulia kwa kujitambulisha, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Anataka awe Bwana wako kwanza kabla ya kukutendea lolote utakalo. Anataka umjue kwanza kabla ya kuondoa shida yako. Sema amina. Makanisa siku hizi mmeyafanya vituo vya shida, vituo vya kutatuliwa matatizo. Mmevifanya vituo vya kuwa mapepo yatoke. Hata unaweza sikia ushuhuda mkubwa unaotolewa ni kwamba mapepo yanatoka. Mapepo yanatoka ni digrii ndogo sana ya utembezi wa Mungu. Sema amen. Ni kiwango cha chini kabisa cha uweza wa Mungu. So do not measure on the minor and minor on the major. Cha muhimu zaidi mbali na mapepo kutoka ni uhusiano wa huyo mwenye pepo na Mungu. Pakijengwa a relationship between you and your God, huyo pepo hataingia kwanza. Hayo madhabahu ya kuzimu hayatakutesa ukijuana na Mungu wako. So hatua ya kwanza ya kumjua Mungu wako ni kujenga uhusiano na yeye kwa njia ya kumwamini, na ukimwamini unamjua kupitia kwa neno lake. Shout a better amen. Kupitia kwa neno lake. Ndio maana Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Zaburi 119 mstari wa 105. Neno lako Bwana ni mwanga wa njia zangu, nisomee, ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Niendapo naongozwa na neno lako, niingiapo namulikiwa na neno lako, ninapowaza nawaza sawasawa na neno lako. Haleluya! Siongei tu fikira za hekaya za Abunuwasi, siongei tu hisia ninazojisikia, ninaongea neno ambalo ni mwanga na ni taa. Tusomee maandiko. Mahubiri na maandiko ndio mahubiri yanayobadilisha.
Zaburi ya 119 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Shatala oyarabusakata. Endelea hiyo ingine.
Nimeapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Nimeteswa mno, e Bwana, unihuishe sawasawa na neno lako.
Oh yes. Nimeteswa mno, nimepitia mapigo mengi, nimesumbuka sana, lakini kunihuisha kwangu na kuwe sawasawa na nini? Unanisikiza mnakoka, mnasinzia.
Nihuishe sawasawa na nini? Niponye sawasawa na nini? Nitendee muujiza sawasawa na nini? Kila kitu na kiambatane na neno. Ushuhuda na uambatane na neno. Uimbaji na uambatane na neno. Sema amina. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu. Nikikanyaga hivi, nimeona napokanyaga. Kama ni hatari, nitajua ni hatarini hapa, lakini niingie na neno lako. Kama ni majaribu, hapo majaribuni niingie pamoja na neno lako, nisiwe peke yangu. Alipoingia kwenye tundu la simba, aliingia na neno. Alipoingia kwenye tanuru ya moto, wakaingia na neno. Mfalme alipokuja akitarajia wamekuwa majivu, akasema hatukutupa watu watatu, mbona naona kama kuna mtu wa nne, na huyo wa nne anakaa kama mwana wa Mungu. Kumbe walipoingia waliingia na neno. Walipoingia kwa biashara waliingia na neno. Walipoingia kwa ndoa waliingia na neno. Ninyi mkiingia kwa ndoa muingia na mapenzi, mkiingia kwa harusi muingia na vitenge, ingieni na neno jameni, ingieni na neno. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Sitapata marongi marongi tena, maana hapo penye giza nimemulikiwa. Simumulikiwe jameni, simuone mwangaza jameni, simuone nuru jameni. Nilipokuwa naombea mishoni ya hapa, nilisikia kwamba huko tuendako kuna mahali kuna giza, lakini tutakapoingia nuru itazuka ya ajabu. Na tangu jana tulipoingia hapa, hii Maekani Primary School itajengwa, hii primary itapata registration, na hii kiwanja yenu Bwana atajitukuza, mali yenu mutaifurahia wenyewe. Nasema baraka yenu mutaifurahia wenyewe. Hakuna mtu atakuja kuwapiga vita kwenye ardhi yenu. Natangaza mwanga, umulikiwe na Bwana, umulikiwe na Bwana. Muzile faida zenu kwa jina la Bwana, muokote dhahabu zenu kwa jina la Bwana, mfurahie matunda ya kazi zenu kwa jina la Bwana. Neno lako Bwana sio hadithi nyingi, neno lako sio dini nyingi, ni neno lako. Sio hisia za mwili, ni neno lako. Sio hasira za kipokoma, ni neno lako. Sio sura za kimwandundi, ni neno lako. Ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno liwaponye nyumba zenu, neno liponye familia zenu. Natangaza neno la Bwana lipenye penye hapa, maana neno ni upanga ukatao kuwili. Mahali neno limeingia, ni yeye mwenyewe ameingia, na mahali popote alipokwenda yeye alipatenda mema. Natangaza mema ya Bwana yaonekane, yadhihirike kushoto, kulia, juu na chini. Mema ya Bwana hapa Maekani yaonekane, yaonekane na wale wasioamini, yaonekane na wale wasiomjua Mungu wako, waliodhania unaabudu Mungu asiyejulikana, wamuone ni moto ulao rabazekete paya, wamuone ni mwanga wa asubuhi, wamuone ni bendera. Haleluya! Wamuone ni Shama, wamuone ni Jehova Jireh, wamuone ndiye Bwana. Ana majina yote mazuri, ana majina yote yanayopendeza. Haleluya! Naomba Mungu ajulikane, Mungu wa kuabudiwa ajulikane, ajulikane kwa ishara zake, ajulikane kwa matendo yake ya ajabu. Semeni amina. Mathayo 10:25, kuna watu Waliomuita Mungu wangu majina ambayo sio. Na leo tunakwenda kukanyaga kila madhabahu zilizojaribu kuinua majina ya miungu ambayo sio inayostahili. Madhabahu zilizojaribu kuinua utukufu mwingine isipokuwa wa Bwana. Madhabahu za Shakahola, madhabahu za sijui Binzaro, madhabahu za kila aina za miungu ya Hare Krishna. Hizo madhabahu zote tunazizika leo na zisahaulike leo. Tuinue madhabahu moja ya Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mathayo 10:25. Asemaje maandiko?
Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, na mtumwa kuwa kama bwana wake.
Ndio. Oh yes.
Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebul, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Sema amina.
Amen.
Pigia usomaji wa neno hilo makofi. Yaani anasema mwalimu, mwanafunzi anafanya nini? Verse 25, yamtosha mwanafunzi kuwa bora kama mwalimu wake. Sema amina. Na mtumwa kuwa kama bwana wake. Unaweza kuwa umeketi hapo na hawajui kuna kitu kizuri kimefichika ndani yako. Yamtosha mwanafunzi kuwa bora kuliko mwalimu wake. Ile neema niliyobeba imwagike juu ya watu hapa watakaofanyika bora kuniliko. Watu watakaoenda mataifa mengi kuliko yale nimeenda. Watu watakaokutana na watu wakubwa wakubwa kuliko wale nimekutana nao. Yawezekana mwanafunzi kuwa bora kuliko mwalimu wake. Sema amina. Ambia mtu naweza kuwa bora. Mwambie mtu usinidharau, naweza kuwa bora, naweza kuwa bora. Usinione hivi, naweza kuwa bora. Naweza kuendesha gari nzito mimi, naweza kusukuma biashara nzito nzito, naweza kuolewa na ndoa takatifu, naweza kuajiri watu mimi, naweza kuwa na shule yangu. Haleluya, nakutamkia wewe hayo. Unaweza ukawa na shule yako, unaweza kuwa na kitaru chako cha mboga, unaweza kuwa na ranchi yako ya mifugo. Watu wakachukua maziwa kwako, wakachukua mbolea kwako, wakachukua na mboga kwako, wakachukua vitu vya thamani kwako. Yatosha mwanafunzi kuwa bora kuliko mwalimu wake. Pokeeni roho ya ubora kwa jina la Bwana. Yatosha kuwa na afya njema kuliko afya ya nyanya yako kwa jina la Yesu. Habari ya kusema ugonjwa huu ni wa ukoo, ninalaani magonjwa ya ukoo. Habari ya kusema shida hii ni yetu, hiyo shida haikuhusu wewe. Yatosha mwanafunzi kuwa bora. Yatosha uishi miaka mingi ya baraka. Yatosha ufanikiwe. Yatosha uendelee. Yatosha ufariji wengine. Yatosha upanue hii kanisa, yatosha. Naona ukuta mmoja ukipanuka hapa. Naona ukuta mmoja ukisonga hapa. Naona ukuta mmoja ukisongea hapa. Naona madhabahu ikisongeshwa hapa. Naona ikipandishwa juu kidogo. Naona ikiwekwa tiles za nguvu. Ninaona mwanafunzi anafanyika kuwa bora. Naona maekani, hamuelewi. Mbona naona vipofu vimetengenezwa hapa na vinapasuka juu ya jua ni kali, lakini bibi harusi bado hajaingia na vinapasuka. Ni sherehe, si sherehe? Kama hamna mtu atakayeleta sherehe hapa, basi natangaza mwanafunzi huyo awe bora. Mwanafunzi huyo awe bora. Haleluya. Mimi naona ile compound tuliyofanya shughuli jana ndio tumeiweka wakfu ya shughuli kubwa kubwa sana za kanisa hii.
Magari yatapakiwa pale bila idadi, mared carpet zitatandikwa pale bila idadi, majukwaa yaliyotengenezwa na kupambwa vizuri na yana mataa ya rangi rangile yatakuwa hapo kwenye uwanja huo. Mbona naona vitu vikifanyika? Yatosha mwanafunzi kuwa bora, yatosha. Haleluya! Hamtapaki magari maana Reverend amekuja peke yake. Mutapaki magari maana mtoto wenu ametoka university na amepata kazi na amenunua gari. Mutapaki magari yenu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mutatengeneza ofisi ya mchungaji hapa, akija na mahali pa kuingia. Leo chai imenishinda maana sina mahali pa kuinywea, lakini patajengwa ofisi hapa. Nasemaje? Yatosha mwanafunzi kuwa bora, yatosha aliye chini kuinuliwa, yatosha asiyesoma kubahatika na neema ya Bwana ikamchagua. By the election of grace, natangaza meza zinapinduliwa hapa. Waliokuwa na cheo wanapeana nafasi kwa watu ambao hawakujulikana chochote, maana Mungu sasa anakwenda kujitwalia utukufu ndani ya vyombo dhaifu. Geukia mtu mwambie, nakuombea uwe bora, nakuombea uwe bora, nakuombea uwe bora, nakuombea uwe bora, nakuombea uwe bora. Hebu muombe, muombe kwa dakika moja, wacha kucheka cheka, muombe, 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 muombe kwa jina la Bwana. Muombe, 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 muombe. Muombe, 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 kuna kitu chema kinatendeka. Hayo maombi nimeyasukuma mimi, naachilia neema hapo, nina connect hapo, nina connect upako wa nguvu ya mabadiliko, upako wa Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu. Jina lako ni Jehova, jina lako ni Shama, jina lako ni Yawe. Hapakai mapepo penye Mungu, hapakai magonjwa penye Mungu, hapakai presha kwenye Mungu, hapakai vituko kwenye Mungu, hapakai vita kwenye Mungu. Mungu anayejulikana anafanya mambo yasiyowezekana. Na adhihirike Mungu huyo, na atende miujiza Mungu huyo, na atembelee watu Mungu huyo. Makata ya baba shekata ya bala baba baba, kutana na Mungu huyo. Yatosha mwanafunzi kuwa bora, yatosha aliye chini kuinuliwa, yatosha mdogo kufanikiwa, yatosha, yatosha, yatosha. Wenye uchawi wataibishwa na uchawi wao, lakini yatosha, yatosha aliyekuwa amedharauliwa na yeye kuinuliwa. Yatosha, yatosha majumba mazuri yakajengwa. Yatosha, yatosha, yatosha mashamba yakalimwa na watu wakavuna. Yatosha mbotofu wakaondoka. Yatosha watu wakafanikiwa. Yatosha watalii wakaja huko. Yatosha mali yenu ikapelekwa mbele ya mataifa na mkalipwa vizuri. Yatosha, yatosha Mungu kuonekana. Yatosha Jehova kujidhihirisha. Yatosha pakatala baba rabala baba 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 shekataya baba baba shekataya bala baba baba lemakataya baba baba baba. Yatosha rapakataya bala baba baba. Yatosha mateso, yatosha ndoto mbaya mbaya, yatosha kuota unanyongwa, yatosha kuota unafukuzwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Rabalabababo shekataya balaba, yasema yatosha mwanafunzi kuwa bora kuliko mwalimu wake. Alafu anaendelea kusema wao walimuita mwenye nyumba Beelzebub, wakamuita Beelzebuli. Itakuwaje hao wanafunzi wakose kuitwa kama the master walimuita Beelzebuli? Sikiza, Beelzebule ni miungu ya Ekron, ni majina ya mungu wa Ekron, na maana ya Beelzebule ni majina ya mungu anaitwa Kiingereza the god of the flies, mungu wa inzi. Beelzebul, the god of the flies, mungu wa Ekron, mungu wa miungu ili ya kule kwa Wafilisti. Sasa wamemuona Bwana, alafu wanamwita majina ambayo sio, na yale majina ni majina machafu machafu, wakisema Beelzebul. Hiyo Bel inatokana na Baal, na hiyo Bul inatokana na inzi, yani mungu wa mainzi. Mungu wa mainzi inamaanisha mungu wa kuoza, mungu wa kifo, mungu wa uharibifu, mungu wa aibu, mungu wa harufu mbaya. Wakampaka matope mwana wa Mungu mwenye mamlaka, wakamuita majina ya Beelzebula. Akasema yatarajieni hayo, lakini ndivyo walivyo kuchukua utukufu kuugeuza, ndivyo walivyo wachukue jina la Mungu mkuu kulibadilisha. Lakini vile ambavyo hawakujua ni kwamba kile walichokiita cha aibu ndicho chenye heshima, kile walichokiita cha kunuka ndicho chenye manukato, kile walichokiita cha kuoza ndicho kinachohuisha. Natangaza mchana wa leo, Mungu wangu si Beelzebule, Mungu wangu ni Mungu wa neema, ni Mungu wa utukufu, ni Mungu wa miujiza. Namtangaza Mungu huyo leo aonekane kwa mayatima leo, aonekane kwa wazee wakongwe leo. Mungu wangu hanuki, Mungu wangu hakuoza, Mungu wangu hana harufu mbaya. Mungu wangu ni moto lao, ni sadaka ya manukato. Hebu pakwa mafuta.